Stand up, please. Stand up, please. Holy Ghost, you know Pentecostal. Dada, una vita mpaka naogopa.
Dada, you have battles that shocks me.
Holy Ghost. Una vita mpaka naogopa. Sawa? Una vita mpaka naogopa. Eh? Kwanza vita yako ya kwanza iko inatokea Mbeya.
Your first battle is from there.
Eh?
Tunaishi Mbeya.
Eh?
Tunaishi Mbeya pamoja na wazazi.
I'm hearing Kikuyu, Kikuyu.
Tukuyu nimesoma.
Vita ya pili hiyo.
That's the second battle.
Nipo kwenye mbuyu. As I stand there, I see your grandmother.
Ninaposimama pale, ninamwona bibi yako.
This one is too slow for me, this one. Ninataka niende Mbeya lakini ngoja nimwache kwanza. Let me look for somebody that is with me tonight. That is oh. Mm-hmm. Oh. Ah. Listen. Nipo kwenye mbuyu.
Ndio prophet.
Come on now, please don't do me like that. Nipo kwenye mbuyu, mama.
Ndio prophet, ndio.
Sawa?
Okay.
And as I stand before this tree,
Na vile nilivyosimama mbele ya huu mti,
I saw a grandmother.
Ndio prophet.
nimemwona bibi
And I asked the angel of the Lord, what does this have to do with this lady?
na nikamuuliza malaika wa Bwana, hii inahusiana vipi na huyu binti?
And the angel of the Lord said, she was attacked at school.
Na malaika wa Bwana akasema alishambuliwa akiwa shuleni.
Ndio prophet.
And I asked the angel, how was she attacked at school?
Nikamuuliza malaika alishambuliwa vipi akiwa shuleni?
I saw a spirit, girls attracted to you.
Nikaona roho, mabinti wakiwa wanavutwa kwako,
Ndio prophet.
Wasichana wanahusisha mnahusiana kwenye how do you put this thing? Girls attracted to you.
Nilikuwa napendwa sana na wasichana mpaka wanagombana, lakini sijawahi kuhusiana kimapenzi na wasichana.
And I saw girls attracted to you.
na nikaona mabinti wakiwa wanavutwa na wewe.
And I asked the angel of the Lord, how is it possible? And the angel of the Lord says, this is an initiation.
Nikamuuliza malaika wa Bwana inawezekana vipi? Malaika wa Bwana akasema kwamba hii ni kitu ambacho it's a ritual ambayo ilifanyika ili kukamata nyota yake.
Hii ni tambiko that was done capture her star. Because in the realms of the spirit, when I enter your dreams, I see them sleeping with you.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ninapoingia kwenye ndoto zako, ninaona wakiwa wanalala na wewe.
I see a man sleeping. I see a man changing to a woman. And I'm asking the Lord. And they said they are stealing your star. Why? Because there is a calling of God on you.
Wanataka kuiba nyota yako kwa sababu kuna wito wa Mungu ndani yako.
Naona uimbaji.
Ndio prophet, nimesoma kwa shida sana. Nilikuwa napata ataki nikiwa shuleni. Kila ikifika karibu ya mitihani mimi narudishwa nyumbani.
Don't worry, naona uimbaji.
Me, I'm singing.
Nashukuru prophet.
And the Lord says you need to be serving him by singing.
Na Bwana anasema unatakiwa kumtumikia kwa uimbaji.
Because you're asking God, mimi ni nani, umeniita kufanya nini?
Unamuuliza Mungu, who am I? What did you call me to do?
But the Lord said, kuna wito wa uimbaji ndani yako.
Lakini Bwana amesema there is a calling of singing inside you.
But a grandmother has to be dealt with
Lakini kuna bibi inabidi ashughulikiwe
ili wewe uweze kufika kwenye hatima yako.
so that you may get to your destiny.
Because I see that spirit haijakuacha.
Kwa sababu ninaona hiyo roho has not left you.
It is still following you.
Bado inakufuata
Hata katika ukubwa wako like this.
even as you have grown up like this.
And it is stealing blessings from you.
Na inaiba baraka kutoka kwako.
Mbeya.
Mbeya.
Ndio. Nimeondolewa na wazazi Mbeya kwa sababu ya ataki. Nikiwa Mbeya napata sana ataki prophet.
I know.
Najua.
Because you are a great woman.
Kwa sababu wewe ni mtu mkuu.
And there is a spirit that it does not even want you to be in a marriage, does not want you to be happy.
Kweli
It is
Na kuna roho
kabisa.
blocking.
haitaki uwe na furaha, haitaki uwe kwenye ndoa.
It is blocking, it is blocking, it is blocking, it is blocking.
Inazuia na kuzuia na kuzuia.
Because I'm seeing a pastor.
Maana namuona mchungaji.
You're supposed to be married to a pastor, a man of God.
Unatakiwa uolewe na mtu wa Mungu.
But the devil has been fighting you. And a fight and anazuia.
Lakini
But as I pray for you,
Lakini ninavyokuombea,
Asante Prophet.
altars za Mbeya na Kikuyu huko, they are breaking tonight.
Amina Prophet.
The Lord says victory, ushindi.
Amina Prophet.
Bwana anasema ushindi,
Finances
uchumi
Amina Prophet.
are going to open.
utafunguliwa.
Mungu anaenda kubariki. God is going to open doors for you.
Mungu atafungua milango kwa ajili yako.
It's tough. It is difficult.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
You see, when you're under bondage, nothing moves.
Ukiwa chini ya kifungo, hakuna kinachosonga mbele.
Nothing moves.
Hakuna kinachosonga mbele.
Remember the word nothing.
Kumbuka, hakuna.
You feel lost.
Unaona umepotea,
You feel rejected.
unaona umekataliwa,
But the Spirit of the Lord says, He is about to open your life.
lakini Roho wa Mungu anasema anakwenda kuyafungua maisha yako.
7 blessings.
Baraka saba.
Malango saba ya baraka yanakuja juu yako siku ya leo.
7 doors of blessings are coming upon you tonight.
And you shall know that the Lord is your God.
Nawe utajua kwamba Bwana ni Mungu wako.
Nyosha mkono. Father, we pray
Baba, tunaomba
in the name of Jesus. Come out!
katika jina la Yesu.